A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kwamba hadithi hii ni hadithul Quds. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, yabna Adam, ewe mwanadamu. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba ewe mwanadamu, fi kulli yaumin yati rizquka wa anta tahzan. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwanadamu, kila siku riziki yako inakujilia, lakini unahuzunika. Angalia, wanadamu siku zote ni watu ambao hatutosheki, hatutosheki na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia. Leo hii mtu anapokuwa amepewa 10,000 ataona ni ndogo, atataka apate 20,000. Akipata 20,000 kwake ile 20,000 ni ndogo, atataka apate 40,000. Hivyo hivyo mpaka akipewa milioni 1 anaona ni ndogo, anataka apate milioni. Akipewa milioni 100 anaona ni ndogo, anataka apate milioni 1,000. Akipata bilioni 1, hivyo mwanadamu hatosheki. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila siku riziki yangu inakujilia, lakini bado unahuzunika. Hauishiwi na huzuni, kila wakati unasononeka, unaona kile ambacho nimekupatia hakikutoshi. Hii ndiyo sifa ya wanadamu. Kwa nini tuko hivyo? Mwenyezi Mungu anauliza, Mwenyezi Mungu anasema, ewe mwanadamu, fi kulli yaumin, kila siku, yaati rizquka wa anta tahzan. Kwa nini unahuzunika? Eh? Kila siku mimi nakuruzuku, kwa nini unahuzunika wewe? Kinachokuhuzunisha hasa katika huu ulimwengu ni kipi, hali ya kuwa ninakuruzuku kila siku mimi? Kwa nini unakuwa ni mwenye huzuni? Wayankusu min umrika wa anta la tahzan. Mwenyezi Mungu anamshangaa kwamba umri wako unapungua kila siku, lakini hilo halikuhuzunishi. Hauhuzuniki wewe kwamba kwa nini umri wako umepungua. Haukai ukajifikiria kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kipi nilichokifanya kwa Mwenyezi Mungu, ni amali gani njema niliyoifanya, ili ujutie kwa pale ambapo unaona pana mapungufu. Hilo mwanadamu halipatilizi. Eh? Mungu anasema kwamba kila siku umri wako unafungua, lakini hauhuzuniki. Nafasul mar'i khutahu ila ajalihi, katika riwaya kwamba hii pumzi ambayo mtu anaipumua hii ni hatua kuelekea kwenye umauti wake. Lakini wanadamu hilo hatulikumbuki, tunakumbuka hivi ambavyo vipo usoni mwetu. Mwenyezi Mungu anasema tatlubu ma yutighik, kile ambacho kinakupoteza wewe ndiyo kile ambacho unakitaka. Kile kinachokupotosha ndiyo kile unachokiangaikia. Kile kinachokukengeusha na Mwenyezi Mungu wewe ndiyo umekieka kipaumbele na ndicho ambacho kipo katika mipango yako madhubuti. Wa indaka ma yakfika, la ilaha illa Allah. Umejisahau kwamba kile kinachokutosheleza uko nacho wewe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.